Kwa nini ni muhimu kuposti kila siku? Wewe unafanya biashara kwenye mitandao, so wewe ni biashara. Tabia za biashara ni zipi? Tabia za biashara zinafunguliwa kila siku. Wafanyakazi wanaweza wakapata siku ya free Jumamosi, Jumapili, lakini wewe huna free. It is your business. Na biashara za mtandaoni ni sawa na biashara za kawaida. They need to be open kila siku. Now, assume umeposti Jumatatu, Jumanne hujaposti, Jumatano hujaposti, ukaposti Alhamisi. Au wiki hii umeposti mara moja, the next week ukaposti mara moja. The same behavior ipeleke katika biashara ya kawaida. Ufungue duka leo, kesho usifungue, kesho kutwa usifungue. Do you know what is happening? Watu wata back off, utasahaulika. That's why it's so important kupost kila siku. Post kila siku. Utaachieve vitu viwili. Alright. Kitu cha kwanza utaachieve kitu kinaitwa consistency. Consistency ni vile wewe una show up kila siku kwa sababu yako wewe. You keep show up every day for yourself, inafanya watu wengine wanaamini you can deliver. You are a responsible person. Na ukiwa mtu responsible ni mtu ambaye anaweza kuwa na efficiency katika kazi zake, anaweza kawa na matokeo katika kazi zake. Lakini you are not showing up every day, you are not posting up every day, ni watu wanakuona kwamba umelemewa au umekuwa too occupied au hauko consistent kana kitu unachokifanya. So keep showing up every day kwa kuposti kila siku. Lakini faida ya pili kwa kuposti kila siku, you are beating up these algorithms. Hizi algorithm Instagram, YouTube and everywhere ni marobot ambayo yameshatengenezwa yana determine posti gani inafanya vizuri, ipi ifanye vizuri, ipi ifanywe nini na vitu kama hivyo. By wewe kuposti kila siku unafanya content zako zinashindana na algorithm. So end of the day you're going to beat the algorithm. So your content will eventually kuwa inafanya vizuri kuliko content za watu wengine. Lakini let me ask you something. Unafikiri wafanya biashara au watu wanaofanya kitu kama cha kwako ni wangapi sasa hivi? How many are they? How many are they out there who do the same what you do? They're posting the same, they're sharing the same, they're talking the same, they're doing the same, the efficient, everything is the same as you. Nini unafikiri unacho that you can stand a chance kwa watu wengine? Is by you showing up every day. Kwa hiyo na kuomba na kusisitiza, show up every day. Jitahidi uposti every day, every day, hata once. Kama hata ukishindwa kuposti main feed, posti hata kwenye story. Ukishindwa kuposti kwenye story, posti hata kwenye video. Ukishindwa kuposti video, do live. Umeshindwa kufanya live, but show up every day. Itakupa chance ya kufanikiwa au kuonekana mbele ya watu, kwa sababu watu wanataka kukariri. I told you, watu tangu zamani tumezoea kutengenezewa tabia ya kuamini tunayoyaona. Tangu zamani we saw Jesus alikuwa crucified, tukaambiwa kwenye Bible, we didn't believe. Tukaletewa movie, we believed it. A lot of things. Sisi wanadamu tumezoea kuamini kwa kuona. If we see you every day, tunatengeneza tendency kichwani ambayo inatengeneza familiarity. And market familiarity inatengenezwa kwa watu kukuzoea. Like, let me ask you, what do you think a lot of Africans are buying cars from Toyota? It's a familiarity thing. Why not buying from, let's say, America? Why are not buying from, let's say, UK? Why not buying from Germany? Because in Africa, tumezoea. We are so familiar with Toyota cars. That's why everyone, when you think of buying car, we think of Toyota. Then we think having a German car, having a UK car, having a US car, that is luxury kwa sababu ya mazoea, familiarity. Hiyo kitu tumezoea. So you showing up every day, you create that familiarity. People will see you every day, will see you every day. They will come across you every day, every day. And from now and then, wataanza kukuzoea. Wakianza kukuzoea, that is how you create a market familiarity. So, my dear winner, you need to create that market familiarity for yourself. You need to keep posting up every day. You need to keep showing up every day. You need to keep showing up every day for your own self, for your own business. You are a business, by the way. Why are you closing today, you're opening the next day, closing today, opening next day? No, that's not an office. An office is supposed to be opening every single day. My name is Dukahuru, and I'm so glad that you're here. Please don't forget to subscribe, like this video, leave me your comment, and I'll read this comment, I'll go through this comment, and I will post here. If you request something or you share a feedback, I will share it with other people. All we say is, let us all win. Let's all win. Peace.